Sana wadau. Huu unauona mbele yako ni mti ambao unapatikana sehemu nyingi sana huku bara, na mti huu huwa unaitwa mnyaa. Mti huu una kazi sana katika kutibu, una kazi nyingi sana katika kutibu. Leo tunaenda kujua mnyaa una faida gani katika tiba. Kwanza kabisa, mti huu ni gundi, gundi ya kugundishia vitu, haswa makaratasi. Kama unataka gundi, basi unaweza ukauvunja. Ukiuvunja mti huu, basi huwa unatoa maji maji au utomvu fulani hivi ambao ni mweupe. Huo utomvu basi unaweza kutumia kugundishia katika makaratasi. Nje ya hapo ni tiba ya kifua cha mishipa, yaani kifua kikavu. Pia mti huu unaouona unaweza kusaidia wewe kutibu tatizo la pumu. Unaweza kusaidia kutibu tatizo la pumu, unaweza kusaidia kutibu matatizo ya chembe. Pia ni kinga ya uchawi. Shida ya uchawi hapo inamaanisha kwamba wale watu ambao huwa wanasumbuliwa sana na wachawi, yaani mtu unakuta ukilala nyakati za usiku, wachawi wanakuwa wanakuangia, wachawi wanakusumbua, basi ukiulamba mti huu wa mnyaa, ukiulamba basi utakaa takriban miezi mitatu. Ukilamba mara moja tu miezi mitatu unakaa bila kuonekana na wachawi. Wanakuwa hawana uwezo wowote wa kukuona wewe ambaye utakuwa umelamba mmea huu. Yaani ukilamba mara moja tu ndani ya miezi mitatu wachawi wanakuwa hawawezi kukufanyia lolote. Huu wa mnyaa watu wengi wa zamani walikuwa wanautumia kuangalizia matatizo ya watu. Kwa wale wataalamu basi watakuwa wananipata kwamba mti huu ulikuwa unatumika kwamba mtu unakuja na shida zako, basi nikitumia mti huu naweza nikajua wewe una shida gani au wewe unaumwa ugonjwa gani. Watu wa zamani walikuwa wanatumia mti huu. Unawezaje kutumia mmea huu wa mnyaa kutatua matatizo yako? Kitu cha kwanza kabisa ambacho utakuwa ukifanye, utatafuta miti ya huu mnyaa iliyokauka. Bahati nzuri mti huu au mmea huu wa mnyaa huwa hauna maua, hivyo utakata hii miti au utatafuta miti ambayo imekauka ya mnyaa, utaikusanya iwe mingi kidogo, alafu utaichoma kwa pamoja. Ukishauchoma ule unga wake utauchukua na utauhifadhi. Huo unga ndio unaweza kukusaidia wewe kutatua matatizo yako ambayo unayo. Sasa huo unga ambao unakuwa umeupata kutoka kwenye hiyo miti ya mnyaa, unaweza ukauchukua huo unga ukalamba mara mbili kwa siku ndani ya siku 5, au unaweza ukachukua unga huo unga ambao umeupata ukachanganya katika uji au kitu chochote chenye joto, yani kwamba ni kumaanisha kwamba maji ya moto ndani ya siku 5, itakusaidia wewe kutatua shida yako ya pumu kama unakuwa unasumbuliwa. Ukifanya hivyo basi shida ya pumu inakuwa haikusumbui tena. Sasa kitu kingine unaweza ukatumia mizizi ya mnyaa. Mizizi ya mnyaa pia inaweza ikakusaidia wewe. Sasa mizizi ya mnyaa huwa inasaidia kuondoa chale ambao umecholwa na wachawi au mashetani. Hii inaweza kusaidia hii kwa kuchemsha vimizizi vya mti huu, kisha yale maji ambayo utakuwa umeyapata kwenye ukishachemsha yale maji ambayo ulichemsha ile mizizi, basi utachanganya kwenye maji yako ya kwenda kuoga, na utakoga ndani ya siku 3. Hakika kwamba kama ulikuwa umecholwa hizo chale au umecholwa hiyo michoro na mashetani, basi utapona au itakuwa haina nguvu tena katika mwili wako. Mti huu wa mnyaa unaouona huu, ukiulalia, yani ukikata kakipande haka hivi miti vyake ukakilalia, basi kama ulikuwa una shida, ukilala unaota ndoto za ajabu, ndoto za